Siku ya tarehe 23 mwaka huu, mwezi huu mwaka 2023, ilikuwa ni majira ya saa 3 za usiku huko katika kitongoji cha Lukumbi, kijiji cha Chabula na tarafa ya Magu, tarafa ya Sanjo samani, katika wilaya ya Magu. Ni kwamba mtu mmoja ambaye ni mwanamme ambaye jina lake ni Yusufu Kasim, jina maarufu Feruz, umri wake huyu ana miaka 55, ni Msukuma na mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Ghana, wilaya ya Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Bwana huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali, yani kwa lugha ya kigeni sharp object, kichwani na watu ambao bado hawajafahamika. Tukio lenyewe lilitokea katika mazingira yafuatayo. Ni kwamba siku ya tukio hilo, yani tarehe 23 usiku, marehemu alikuwa amekwenda shambani kwake huko katika kijiji cha Chabula ambacho kiko wilaya ya Magu, na huko Magu anamiliki shamba ambalo shamba lake hilo anafuga ng'ombe wa maziwa, lakini pia anafuga samaki kwenye mabwawa. Wanachukua maji kutoka kwenye ziwa Victoria na ametengeneza mabwawa kadhaa ambayo maji hayo wanaweka samaki kwa ajili ya kuwafuga, baadaye wanakuja kuuza kama sehemu ya biashara. Sasa ilipofika usiku, marehemu alikuwa anatembelea shamba lake akiwa pamoja na kijana wake wa kazi ambaye anafanya kazi za kuangalia mifugo, yani anachunga wale ng'ombe walioko pale kwenye shamba lake. Wakati anaendelea kufanya shughuli hiyo usiku, ndipo alivamiwa na watu wapatao watatu. Watu hao walikuwa ni wanaume waliofunika nyuso zao kwa vitambaa. Watu hao waliweza kumshambulia kichwani kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Kijana wake ambaye anafanya kazi ya kuchunga mifugo ambaye nimesema hapo awali alifanikiwa kuwatoroka hao wauaji na kukimbia kuelekea ufukweni mwa bahari kwenye mawe na kufanikiwa kujificha. Alikaa kule mpaka kulivyopambazuka asubuhi, yani tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ilipofika asubuhi, yule kijana ilibidi atoe taarifa kwa majirani ambao ni wakazi wa eneo hilo, ambao walifika kwa pamoja na kuanza kutafuta alipokuwa yule bwana Feruz. Wakati wa msako uliofanyika katika shamba lake, ndipo waliweza kumpata Yusufu Kasim Feruz akiwa ameanguka chini. Waliweza kuona mwili wake ukiwa ameanguka chini pembeni mwa bwawa mojawapo kati ya mabwawa yaliyoko kwenye shamba lake. Na walipoangalia alipolala pale pembeni mwa bwawa, waliweza kuona marehemu akiwa na jeraha kubwa kichwani ambalo linaonyesha kabisa kwamba huyu mtu alikuwa amekatwa kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Na katika eneo hilo waliweza kuona damu nyingi zilikuwa zimetiririka mahala hapo. Tukio hilo limekaguliwa na wapelelezi wa jeshi la polisi wakishirikiana na kitengo cha uchunguzi wa sayansi ya jinai kilichoko katika mkoa wa Mwanza, na mwili wa marehemu umeweza kuchukuliwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Magu ambapo taratibu zinakamilishwa ili ufanyiwe postmortem. Upelelezi kuhusu chanzo cha mauaji hayo unaendelea kufanywa na jeshi la polisi kwa kasi kubwa, ikiwa ni pamoja na kuwabaini na kuwakamata waliohusika na mauaji hayo ya ndugu Yusuf Kasim, jina maarufu Feruz.